Kina sehemu mbili ambazo ziko pamoja. Upande huu ndo kuna ngome ya kuhifadhi maji yanayotoka kwenye bomba kuu lenye ujazo wa mita 540. Lakini sehemu hii ndo kuna kituo cha kusukuma maji. Tumefunga pampu mbili kama mnavyoziona, na tumeweka matoleo kwa kuzingatia ukuaji wa eneo ili hapo baadaye tuongeze pampu ya tatu. Lakini kwa sasa kwa wakati mmoja hizi pampu zina uwezo wa kupeleka maji ya kutosha kwa siku, na kila pampu ina uwezo wa kujaza lile tenki la milioni 6. Kiusanifu ni masaa 11.9, lakini pampu zina uwezo zaidi, zinaweza zikajaza tenki pampu moja kwa muda wa masaa 8 mpaka masaa 7.
Leo hii tumepata nafasi kama kamati ya usalama na CMT kwa ujumla ndani ya wilaya yetu kupita na kukagua mradi wa maji unaotekelezwa ndani ya wilaya yetu ya Ubungo kwenye tanki la Mshikamano, lakini pia tumepata nafasi ya kuangalia pump station ambayo inajengwa na wenzetu wa DAWASA. Tumefurahia kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kutatua changamoto ya maji ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Tumpongeze rais wetu mpendwa kwa kazi kubwa na njema ambayo anaifanya kwenye maeneo yetu. Leo tumeukagua mradi mkubwa sana. Niwaambie wana Ubungo, kumekuwa na adha ya maji kwenye baadhi ya maeneo, na agizo la serikali na ahadi ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha changamoto ya maji inakwisha kwenye maeneo yetu. Iko miradi kadhaa inaendelea. Uko mradi wa Tegeta A wenye thamani ya zaidi ya bilioni 70, lakini leo hii tumetembelea hapa kwenye mradi huu wa Mshikamano ambao na wenyewe ni wa fedha nyingi sana. Mradi huu ambao tumeutembelea una thamani ya bilioni 4 milioni 852 laki 779 na 943 na senti 50. Na nzuri zaidi ambayo imenifurahisha kwenye mradi huu wa bilioni 4 na milioni 852 laki 779 na 943 ni namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan alidhamiria wakati wa mapambano ya Uviko 19. Nchi za wenzetu walichukua fedha kwa ajili ya mapambano ya ugonjwa wa homa ya virusi vya corona, wakaelekeza kwenye sanitizer, barakoa, lakini kwetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika hizi bilioni 4 akachukua bilioni 2 na milioni 500 zimeongeza nguvu kwenye mradi huu. Haya ni maamuzi sahihi yanayopaswa kuungwa mkono kwamba rais wetu anayo maono makubwa ya kuwasaidia Watanzania. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Ubungo. Kwanza tumuunge mkono rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na afya njema. Lakini mbili, tuilinde miundombinu hii ambayo imejengwa na wenzetu wa DAWASA. Tunapoletewa mradi wa bilioni 4 tukashindwa kuulinda, itakuwa ni fedheha kwetu. Tulinde miundombinu hii. Lakini tatu, nitoe rai kwa wenzetu wa DAWASA. Wananchi wanahitaji kuona matokeo ya kazi kubwa iliyowekezwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yako maeneo yameshaanza kupata maji kutokana na tanki hili. Yale maeneo ambayo bado, kazi ya DAWASA ya usambazaji ifanyike usiku na mchana ili wananchi wetu wapate maji. Maji hayo wameyasubiri kwa muda mrefu. Tuongeze nguvu ili wananchi wetu wapate maji. Mwisho, tuimarishe ulinzi kwenye vyanzo vyetu vya maji kuanzia kule Ruvu, lakini na miundombinu yote inakopita. Na hili litawezekana kama kila mwana Ubungo atatimiza wajibu wake wa kutunza mazingira, ikiwemo kupanda miti kwenye vyanzo vya maji, pamoja na kuhakikisha tunachukua hatua pale ambapo tunamuona mwenzetu mmojawapo anaharibu mazingira. Tukiyaharibu mazingira nayo yatatuathiri kwa kukosa maji. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.